Kwenye ufugaji hakuna kitu kigumu kama kupata vifo kwa vifaranga wadogo. Unaingia kila siku bandani, vifaranga bado wakiwa wadogo sana unakuta wanakufa. Sasa kwenye hii video ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukazuia vifo kwa vifaranga wadogo. Jinsi ya kumuokoa pia kifaranga ambaye unaona kabisa huyu kifaranga anakaribia kufa. Unajua kuna muda mwingine unamwona kabisa huyu kuku anakaribia kufa, lakini unakuwa huna cha kufanya kwa sababu hujui tiba sahihi ni tiba gani unaweza ukatumia ili umuokoe yule kuku aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Baada ya muda mrefu sana KingoFarm tumekuletea hichi kitabu cha ufugaji wa broiler. Ni kitabu ambacho kina vitu vingi sana. Hichi kitabu bwana kitakusaidia sana kupunguza bajeti, hasa unapokuwa unamfuga broiler na kufanya uweze kuingia vizuri kabisa kwenye soko la broiler. Uzuri wa hiki kitabu kina muongozo wa ufanye nini kwenye kila kitu, yani tokea siku ya kwanza wapokeje, uwepe kitu gani, lakini pia makadirio ya gharama. Kwa hiyo ni kitabu fulani ambacho ni kizuri sana. Yani humu ndani namna ya kudhibiti joto.
Utajifunza
Kama mnavyojua joto waga linaleta stress kwa kuku, hivyo na kufanya kuku wadumae na kupata baadhi ya magonjwa.
ala.
Lakini pia hichi kitabu kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukapunguza gharama kwa kuchanganya chakula wewe mwenyewe. Hapa utapunguza gharama kubwa sana ya chakula ambacho unaweza ukanunua dukani. Kwa hiyo utakuwa unachanganya wewe mwenyewe na unawapa broiler wenye afya kabisa. Lakini pia humu ndani kuna jinsi ya kuwatibu kuku kwa njia ya asili, lakini pia kwa dawa za dukani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi kitabu ambavyo kitakusaidia. Pia moja ya changamoto ya wafugaji wa broiler ni mabanda ambayo wanafugia kuku yanakuwa hayana hewa ya kutosha. Humu ndani pia tumeelekeza jinsi ya ujenzi bora kabisa wa mabanda ambayo hayataleta magonjwa.
Pia tumezungumzia magonjwa.
Bajeti, yani tumeandika bei ya kila kitu, alafu pia tumeweka pale chini utatumia gharama gani kwa kuku 100. Kwa hiyo huu mwongozo bwana umekaa vizuri sana.
Kuna
Na hatua muhimu pia za uleaji wa broiler, yani tunakuambia tokea siku ya kwanza mpaka siku ya 28 ufanye vitu gani. Hiki kitabu bwana ni bado kipya kabisa, kinauzwa shilingi 10,000 na tutakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Hichi kitabu kina peji 21. Kwa hiyo kama utaenda kutoa copy ujue kwamba kina peji 21. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana kwa mtu ambaye anafuga broiler au kwa mtu ambaye anafuga kuku chotara kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nyama. Ni kitabu ambacho kinamfaa sana. Lakini pia hiki kitabu kinafanya tuwe na vitabu, tunakuwa na vitabu vitatu. Hivi vitabu bwana vina ubora mkubwa sana na ni vitabu ambavyo tumevifanyia majaribio kabisa. Sisi waga hatuandiki tu vitabu, hatuchukui notes kwenye mtandao au wapi. Tunafanya sisi wenyewe, tunahakikisha vitu vinafanya kazi ndio tunavileta kwenye vitabu. Kwa hiyo hata wewe ukienda kutumia hivi vitu vitafanya kazi na vitakusaidia vizuri kabisa. Vitabu vyetu vyote vitatu, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Lakini pia maajabu ya hivi vitabu bwana, kila kitabu kina peji 21. Yaani hivi vyote vitatu, kila kitabu kimoja kina peji 21. Vitu ambavyo vipo kwenye hivi vitabu sidhani kama umewahi kuviona sehemu yoyote ile, kwa sababu mimi naamini kabisa wengi wanaoandika vitabu waga hawafanyi majaribio. Yaani sio wafugaji, ni waandishi wa vitabu. Kwa hiyo unakuta mtu anaokota huku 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 ndo anaviweka vitu. Ndio maana vitabu vya ufugaji vingi unakuta maudhui yake yanafanana. Lakini pia faida ya hivi vitabu ni yani ni vya sasa, vya kisasa, vya sasa hivi, kiasi kwamba vinakusaidia wewe kuweza kupata zile dawa sahihi ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa kwa wakati huu hapa. Jamani, kama wewe ni mfugaji ambaye unapenda maendeleo, hivi vitabu sio vya kukosa. Kitabu cha tiba za asili, safari ya ufugaji na ufugaji wa broiler sio vitabu vya kukosa kabisa. Kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na vyote vipo soft copy. Sasa turudi kwenye somo letu ambalo unaweza ukamsaidia kifaranga ambaye anakaribia kufa au kifaranga ambaye ana stress. Sasa mara nyingi sana stress kwa vifaranga huwa zinasababishwa na sababu kadhaa, na baadhi ya hizi sababu ni kama vile kama utawapa kuku wako vifaranga wako chakula ambacho hakina virutubisho sahihi, basi mara nyingi sana watakuwa hawajisikii vizuri, watakuwa hawachangamki. Ukiingia bandani unakuta kama vile wamesinzia, basi hicho kitu kinapelekea stress. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea stress, msongo kwa vifaranga ni kukosa maji.
Kama vifaranga hutowawekea maji wanapata stress, tena hasa vifaranga wa broiler. Yani hata ile siku ambayo waga tunashauri kwamba unatoa maji kabla ya kuwapa chanjo ili wapate kiu ya chanjo, inatakiwa kuwa makini sana. Kama vifaranga wakikosa maji kwa muda mrefu, waga inapelekeaga vifo. Vifaranga wanaweza wakafanya nini? Wakafa. Kwa kawaida broiler hawezi akavumilia zaidi ya dakika 45 bila maji. Yani hiyo ni kawaida. Zaidi ya dakika 45 bila maji litakuwa ni tatizo jingine. Kwa hiyo unaweza ukajifunza hapo. Unaweza ukawa unapata vifo lakini huelewi kwa nini unapata vifo kwenye shamba lako. Kumbe kitu kikubwa ni kwamba maji yanaisha, yanakaa muda mrefu, kuku wanakaa muda mrefu bila maji wanakufa. Lakini pia ni magonjwa, stress. Kuku akiumwa, hata binadamu ukiwa hujisikii vizuri, kichwa kinakuuma, huwezi ukawa na uchangamfu. Kwa hiyo unakuwa umetulia tu, wala huna nini chochote kile. Unaweza ikawa muda mwingine maumivu, unasikia maumivu sehemu fulani. Kwa mfano umevunjika mguu, huwezi ukawa sawa, lazima tu utakuwa na stress. Na jambo kingine ni harufu mbaya, ni harufu mbaya mabandani. Unajua kuna wale wafugaji ambao wanajipulizia perfume, muda mwingine ukiingia kwenye banda unawapelekea kuku wako wapate stress na waweze kufa. Kwa hiyo vitu kama perfume, harufu nyingine za ajabu ajabu sio za kupatikana bandani. Lakini pia banda lenyewe linaweza likawa linatoa harufu mbaya, halina madirisha ya kutosha. Kwa hiyo hicho kitu kitaweza kipelekee nini? Kipelekee stress kwa vifaranga wako, wasijisikie vizuri na wanaweza wakafa. Na jambo jingine, vifaranga kama wanapelekwa kwenye mazingira mapya, yani mazingira ambayo hawajayazoea, basi huwa wanapata stress. Ndio maana siku ya kwanza kabisa waga tunashauri vifaranga wapate nini? Wapate glucose ili kuondoa stress ile ya mazingira mapya. Lakini muda mwingine unakuta uchafu wa banda, banda likiwa chafu sana, vifaranga wanakanyaga kwenye tope, yani wanakanyaga kwenye tope, wanakosa sehemu ya kupalua palua, wanashindwa kulala vizuri. Hicho kitu kinapelekeaga nini? Kinapelekea vifaranga kuweza kupata nini? Kupata stress. Kwa hiyo hapa ninakuletea antioxidant ambayo itakusaidia sana kuepukana na stress. Labda unaweza ukawa huelewi hili neno antioxidant ina maana gani. Antioxidant ni kitu ambacho kinazuia aina yoyote ile ya stress, ya msongo ambao unasababishwa kwa kuku. Na misongo mingi utakuta inasababishwa na hali ya hewa, joto kuzidi. Kwa mfano mchana kukiwa kuna joto sana, ukiingia bandani unakuta kuku wako wanafanya nini? Wanafanya kama panting, wanahemea juu. Kwa hiyo ile pale stress ya aina ile ndio tunaitaga nini? Antioxidant. Kwa hiyo hii ni huu mchanganyo ambao ninakupatia hapa ni mzuri sana kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Lakini pia kama kifaranga anaumwa anakaribia kufa, muda mwingine unakuta kuku akiwa na stress hawezi akala akapata muda mzuri wa kula. Kwa hiyo unahitaji kufanya nini? Njaa ndio inakuja baadaye inamuua. Kwa hiyo ukimpa huu mchanganyo utampa hamu ya kuweza kula chakula, lakini pia utampa uchangamfu wa hali ya juu sana. Sasa hapa utahitaji kuwa na vitu vinne. Utahitaji kuwa na vitu vinne. Utahitaji kuwa na maji ya joto, maji ambayo utayachemsha yawe yamechemka, kikombe kimoja, kile kikombe cha robo. Lakini pia kitu cha pili utahitaji uwe na asali au molasses. Hapa unachagua kitu kimoja. Kama unayo asali utatumia asali tu, lakini kama unayo molasses utatumia hiyo molasses. Kwa hiyo kati ya hivi vitu viwili basi utahitaji kuwa nacho kimoja. Lakini pia utahitaji kuwa na chumvi. Pia utahitaji kuwa na baking soda. Baking soda nadhani inapatikana madukani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo muhimu sana kuwa navyo. Sasa jinsi gani utachanganya hicho kipimo ni kwamba utachukua kikombe kimoja kama nilivyokuambia cha maji ya moto. Kikiwa vile vile na maji ya moto utachukua vijiko viwili vya asali au molasses. Kama una molasses vijiko viwili, kama una asali utatumia vijiko viwili. Tumia asali mbichi. Sasa utaweka kwenye nini? Kwenye yale maji yako. Lakini pia utahitaji chumvi. Chumvi inahitajika kiasi kidogo sana, pamoja na baking soda zinahitajika kwa kiasi kidogo sana kwenye huu mchanganyo wetu. Huu mchanganyo kama umeweka vipimo ambavyo nimekutajia hapo nyuma, basi chumvi utachukua utachota kwa kutumia vidole viwili.
Kama ambavyo unaona hapo jinsi ambavyo naichota hiyo chumvi, hicho ndio kipimo. Hicho kipimo hicho ni nusu ya robo ya kijiko, ni nusu ya robo ya kijiko. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana. Lakini pia na baking soda utachota hivyo hivyo, utaweka kwenye huo mchanganyo wako. Ukishaweka hivyo, utakuja utakoroga mpaka kila kitu kiwe sawa, yani asali au hiyo molasses, maji, chumvi na nini vijichanganye vizuri kabisa. Sasa ukishachanganya hivyo, utakuja ule mchanganyo wako utauacha upate uvuguvugu, uvuguvugu wa chini sana. Ukishapata uvuguvugu, ndipo utamshika kifaranga wako, utafanya kumnywesha yule kifaranga ambaye unaona na nini ana stress, kwa sababu ana stress au anakaribia kufa, hawezi kula, basi utamnywesha huo mchanganyo. Unaweza ukanywesha kwa kutumia bomba la sindano au unao uwezo ukatumia kijiko, japo bomba la sindano ndio ni rahisi zaidi. Kwa hiyo utamnywesha yule kifaranga, atapata nguvu na atachangamka vizuri kabisa. Asanteni.